Hatuombi tunachotaka, tunaomba kile ambacho Mungu ameahidi kututendea. Na ndio maana ni muhimu sana kwenye kipengele cha neno kuwa na utulivu. Iko hivi, mtu mmoja aliwahi kutufundisha hivi miaka ya 2000, akasema Mungu akikujalia neema ya kuomba saa 1 mfululizo, hakikisha una nusu saa ya kusoma neno, una nusu saa ya kuomba. Mwanzoni sikumwelewa, lakini baadaye nilielewa kwamba kadri moyo wako unapojaa neno na kuligeuza lile neno kuwa ajenda ya maombi, ndiko unakoweka uwezekano mkubwa wa kujibiwa. Sasa ninajua kuna watu ambao hawajishughulishi na kusikiliza kilichoko kwenye neno, ambako ndiko kwenye msingi, ndiko kwenye mizizi, ndiko kwenye hazina inayoweza kukufungulia milango ya baraka kwenye maombi. Watu wengi wanaweza kaona hawaoni sababu ya kusikiliza neno. Kwa hiyo anangoja kipindi cha kuomba na kuomba, anataka aombewe. Huwezi ukavuka. Hakikisha moyo wako unashindiliwa neno kiasi cha kutosha. Na wacha nikwambie, kuna watu ambao kwa ule usikivu na utulivu wakati wa neno unaweza ukaponywa hata kabla hujaombewa, kwa sababu huko ndiko kwenye nguvu. Kwa hiyo wakati wa neno ninatamani utulivu wako uwe mkubwa, ili tunapoingia kwenye maombi tayari moyo wako uwe umetifuliwa kiasi cha kutosha kupokea muujiza wa kile unachopaswa kuweza kupokea. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki na kukutukuza mno kwa wema, uaminifu, ukuu na matendo yako yote unayotenda kwa ajili yetu. Umetenda zaidi ya tulivyoomba, umefanya zaidi ya tuwazavyo. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa faraja na tumaini. Sante kwa ajili yetu na kwa ajili ya msikilizaji wetu popote pale alipo. Tunakubariki mno kwa namna ambavyo umeachilia moyo wa kiu na shauku ya kukutamani na kukutafuta wewe. Na maadamu moyo wake na imani yake imekuelekea wewe Mungu, shughulika na kila hitaji alilo nalo. Kupitia neno lako jibu, kupitia neno lako ponya, kupitia neno lako inua, kupitia neno lako huisha, kupitia neno lako karabati. Tukakuone na tukauone mkono wako. Hatutamani kwenda kwenye kipengele cha uponyaji tukabaki wagonjwa. Hatutamani kusikiliza neno lako tukabaki vile vile. Hatutamani kukaa uweponi pako tukatoka vile tulivyo. Mungu, tumejitoa kwako, fanya kitu kwa ajili yetu. Yesu alisema, yeyote atakayenitumikia Baba mbinguni atamheshimu. Nami ninadai heshima kwa ajili ya utumishi wa muda wa watoto wako wanaojitoa kukusikiliza. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema tamani kushukuru shukurani zinazogusa moyo wa Mungu ama shukurani zisizokuwa za kawaida. Na tumeainisha mpaka namba 4, na kipindi cha mwisho tulikuwa tumeitaja namba 5. Sasa kwa wale ambao inawezekana kwa sababu ya muda mrefu tumesahau ama hatukuwa pamoja kwenye mfululizo wa somo letu, ninatamani niainishe namba 4 alafu niende namba 5, nione nitaisukumaje siku ya leo katika muda ambao Mungu ametupa siku hii ya kuweza kutafakari kipengele hicho. Kwa hiyo nitaanza angalau kukupa mambo machache kwenye namba 4 ambayo ninajua tulikwisha kuisoma ama tulikwisha kufundishana. Alafu nitarudi kwenye ile namba 5 ambayo tuligusia kwa sehemu. Sasa namba 4 tulisema jifunze ama tamani kushukuru Mungu hata unapopitia nyakati za upinzani. Nyakati za upinzani. Hizi ni nyakati za kupingwa, za kuzuiliwa, za kukwamishwa, za kurudishwa nyuma ama kukatishwa tamaa. Nikazungumza nikasema yako mazingira mengi unayoweza kukumbana na changamoto hizo. Na nikasema hicho pia ni kipindi kigumu sana kwa muumini, kwani kinaweza kikawa ni chanzo Cha kukata tamaa na kuvunjika moyo, hasa unapokatishwa tamaa ama unapopingwa na watu wako wa karibu, watu uliowategemea, watu uliowatarajia, watu ambao yamkini ni watu wa nyumbani mwako. Sasa tukasema yako mambo ya kufanya unapopitia nyakati za upinzani. Cha kwanza nikakwambia jifunze kumshukuru Mungu hata katika upinzani huo, kwani uko upinzani unaokuja kukunoa. Si kila upinzani ni mbaya, uko upinzani unaokufanya uwe bora. Yusufu alipitia upinzani uliompelekea nafasi ya kuwa waziri mkuu. Ungekutana naye wakati wa upinzani, ungekutana naye angekwambia ninaumia, ninapata shida. Lakini ungekutana naye wakati amekaa kwenye kiti cha waziri mkuu, angesema chanzo cha nafasi hii ni upinzani. Ajenda ya pili nikakwambia wapinzani wa namna hii usiwaombee mabaya, laana, usiwaombee moto kutoka mbinguni kama wa Eliya. Mwombe Mungu akupe kuwapenda, kuombea. Mathayo 5 mstari wa 44 akasema adui mpende, mwombee, mlishe, mnyweshe. Si jambo rahisi, lakini ukijua ni upinzani uliobeba hatima, hao watu ni wa kuombea. Kwa sababu nikasema kuna watu kwa kupingwa wameinuliwa, kwa kupingwa walipiga hatua, kwa kupingwa wakafanikiwa. Sasa ukiwaombea vibaya hao wanaokupinga, kama wamelenga kukunyanyua, utakuwa unajicheleweshea muujiza wako. Wapende, waombee, wanyweshe, kama ni soda imo wanunulie. Jambo la tatu, ukifanikiwa usitumie cheo ama nafasi yako kama fimbo kwa walio chini yako ama kwa adui zako. Usitumie nafasi yako kuwaumiza ama kuwanenea vibaya. Wakati ndugu zake Yusufu baba yao alipokufa, wakamfuata tena kwa ajenda ya uongo, wakaanza kumweleza kwamba baba yako alituagiza. Sasa nikawa najiuliza kwa nini Yusufu asisikie wakati na yeye alikuwa ni miongoni mwa watoto wake, ya kwamba tukifa usije ukawahesabia hatia hawa watu, wasamehe. Yusufu akaliwajibu kwa neno zuri sana, akamwambia mimi sina neno katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mlinikusudia mabaya, lakini katika mabaya hayo kumbe Mungu amenikusudia mema. Usiombee mabaya wale wanaokupinga. Sasa jambo la tano ama shukurani ya tano niligusia kidogo, lakini hatukuingia ndani sana. Kama unaandika kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio uliyoyatarajia. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio yako, labda ikae hivyo itakuwa imekaa vizuri. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio yako. Kuna mambo kadhaa ninatamani niyapeleke tena siku ya leo ambayo Mungu ametupa kwa neema yake. Kumbuka, si kila wakati umwombapo Mungu utajibiwa sawa na ulivyoomba. Narudia hiyo sentence. Si kila wakati umwombapo Mungu utajibiwa sawa na kile ulichoomba ama vile ulivyoomba. Kuna wakati unaweza ukajibiwa tofauti na matarajio, tofauti na matamanio, tofauti na mategemeo uliyokuwa nayo. Na hii imekuwa ikitokea mara nyingi sana. Na bahati mbaya, kwa sababu watu hawajafundishwa juu ya kona hii, wamemlaumu Mungu, wamenyosha kidole, wengine wamefika mahali hata kumtamkia Mungu maneno mabaya. Leo ninatamani niseme kitu kitakachokusaidia. Kumbuka, kuna wakati Mungu anajibu tofauti na sisi, si kwa sababu hawezi, ila kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo sentensi ni muhimu sana.
Kuna wakati Mungu anajibu tofauti na sisi, ama tofauti na tulivyomwomba na matarajio yetu. Si kwamba hawezi, ila ni kwa sababu yeye ni Mungu. Anayo maamuzi ya nini cha kufanya katika kile tuombacho. Kumbuka sisi tunayo sehemu ya kuomba. Mungu yeye ndiye aliye na hatima juu ya tumwombacho. Mithali anasemaje? Matarajio ya, anasema maandalio ya moyo ni ya mtu, ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka wapi? Ukielewa hilo litakusaidia sana sana, litakusaidia sana. Bahati mbaya sana tunataka tufanye maandalio halafu tuwe na majibu. Sisi sio watoaji wa majibu. Sisi ni waandaaji wa kila ambacho tunatarajia Mungu kujibu. Oh. Jawabu la ulimi. Jawabu la ulimi. Nilitaka huo mstari ni usome. Angalia kama una Biblia karibu, ni Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu, bali matokeo ya tuombacho hutoka kwa Bwana. Nikusaidie hili, linaweza likakupa kitu cha nyongeza. Unapoomba usijitengenezee majibu. Na hasa kama unamwomba Mungu. Ni kweli tuna nafasi ya kuomba tunachotamani Mungu afanye. Nini na lini atafanya sio kazi yako wala si kazi ya mtumishi. Na ndio maana huwa ninapata shida sana ninapokutana na watu wanasema, mtumishi, nimeomba sana na nimetoa na sadaka lakini sijajibiwa. Huwa ninalo swali dogo. Mliingia mkataba lini na Mungu kwamba atakujibu lini? Mlikubalianaje wakati unaanza safari yako ya maombi kwamba Mungu atafanya nini katika hilo? Na wengine watakwambia kabisa, nimeombewa na watumishi wengi na wakubwa halafu bado sijatendewa. Mliingia nini mkataba na Mungu juu ya hilo? Sikiliza, lazima ujue hii ajenda kwamba tumepewa kuomba, lakini hatima ya tuombacho haiko kwenye nafasi yetu. Ndio maana nimekuambia si kwamba hawezi, ila kwa sababu yeye ni Mungu. Angalia, ninatamani likae kwenye moyo wako hili. Bahati mbaya tumemtazama Mungu kwa jicho dogo, kwa jicho la kawaida, kwa kiwango cha chini sana, kana kwamba yeye ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, ni mjomba, ni binamu. Inapofika kona ya Mungu, kumbuka ni mwenye enzi, ufalme, utawala, miliki na nguvu zote. Huyo ndiye Mungu tunayemwomba, na kwa sifa hizo ana uwezo wa kufanya chochote tumwombacho kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo unapoona katika kile ulichoomba Mungu hajajibu hivyo ulivyoomba, isiondoe nafasi ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana niko mahali hapo kukuambia kwamba uweza na nguvu, mamlaka alizonazo Mungu, yeye tungeweza kumsema ni Mungu asiyepimika. Hakuna kiwango kinachoweza kutumika kumpima Mungu na uungu wake, kumpima Mungu na uweza wake, kumpima Mungu na matendo yake. Hatuwezi. Alivyo hachunguziki, alivyo haelezeki, na kuna wakati anafanya kuliko tulivyoomba. Kwa nini? Yeye ni Mungu. Sasa bahati mbaya sana kwenye kona hii tumemtazama Mungu kwa jicho dogo, kwa jicho la kawaida sana, na kwa jicho la kudhani yeye ni Mungu mdogo kwa mfano wa ndugu zetu wa karibu. Hayuko hivyo. Ajenda yangu ni kwamba umejibiwa tofauti, unafanyaje? Mtazamo wangu wa kwanza ninaotamani niuachilie kwenye moyo wa kwako, tunamwomba Mungu mwenye uwezo mkubwa kuliko kiumbe chochote chini ya jua. Huyo ndiye Mungu. Kama ndivyo ilivyo, nenda kwa unyenyekevu. Kama ndivyo ilivyo, hata akijibu tofauti, utambue nafasi yake ya uungu wake. Ukijua hilo litakusaidia. Ukitambua hilo litakusaidia.
Ndiyo maana hata Yesu alipovaa mwili wa damu na nyama, kwa kumjua Mungu Baba, alipokuwa akibishana na matakwa ya mwili, akaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Nitaka udake hiyo sentensi. Yeye mwenyewe aliyekuwa mwana wa Mungu kweli, inapofika wakati mwili unabishana na kusudi la Mungu, Yesu anafika mahali anasema, isifanyike nipendavyo, ama isifanyike nilivyoomba, bali mapenzi yako yatimizwe. Hebu twende Mathayo 26 mstari 42. 26:42 Mathayo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Angalia 42, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema. Sasa kuna watu ambao si wasomaji wa Biblia. Ninawinda mstari wa 42. Sasa wale ambao si wasomaji wa mara kwa mara Biblia wanaweza wasielewe. Ngoja nianzie wapi? Nianzie wapi? Okay, nianzie mstari wa 38. Ninawinda mstari wa 42, lakini tuanzie 38 ili upate picha kamili. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki. Angalia, kikombe hiki. Nilikuuliza swali, kipi? Jibu ni cha mateso. Mateso yepi? Jibu likawa ni ya msalaba. Swali likawa msalaba upi? Kumbuka wakati huo bado hajaenda Golgotha, yuko Getsemani. Kwa nini Biblia inasema kikombe hiki isiseme kikombe kile? Nilikwambia Yesu alienda kesho leo. Ni theolojia ngumu kidogo. Yesu alienda kesho leo. Kwa hiyo aliyashuhudia mateso ya kesho leo. Kile kiwango cha maumivu ya mateso alichokipata, ndipo anaposema Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki cha sampuli hii ya mateso, ikiwezekana kiniepuke. Ninachokiona sicho nilichokitarajia, walakini si kama nitakavyo mimi, si kama ninavyoomba, si kama mategemeo na matumaini yangu, bali kama utakavyo wewe. Angalia 40. Akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Sasa angalia hapa, watu wengi huwa wanaibeba hii kama kiwango cha chini cha mwombaji anayeomba maombi ya muda mrefu, saa moja. Nikuulize mwenzangu na mie, unaombaga dakika ngapi? Hapo tambia napigaga miayo na ninasinzia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamkuweza angalau saa moja? Haya yanaitwa maombi ya muda mrefu, maombi ya mzigo, maombi ya kujitoa. Sasa sitaki kuingia huko, tukipata neema wakati mwingine. Sasa angalia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilali, lakini mwili ni dhaifu. Angalia mstari wa 42 niliyokuwa na winda. Akaenda tena mara ya pili akiomba akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Nilichotaka uone ya kwamba kuna wakati unaweza ukafanyiwa tofauti. Mwili wa Yesu unaona kitu tofauti na matarajio. Maumivu ni makali kuliko matarajio. Anasema kikombe hiki kiniepuke. Lakini mwisho akasema no, sitamani matakwa yangu, natamani mapenzi yako. Ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako kuyajua mapenzi ya Mungu katika lolote unalojibiwa, hata kama haliko katika matakwa ya ulichotamani. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe mfano wa pili. Huyu alikuwa ni Yesu. Ngoja nikupe mfano wa pili. Huyu unaweza kusema huyu alikuwa mwana wa Mungu. Ngoja nikupe mfano wa pili. Huyu mwanadamu kabisa kama wewe. Paulo alipokuwa na mwiba alimwomba Mungu, halafu Mungu hakumponya.
Ni mtumishi wa Mungu, ni mpakwa mafuta, mtumishi wa Mungu kabisa. Oh. Amemwomba Mungu halafu Mungu akajibu tofauti. Hebu twende Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9. Unasema, mbona niliomba hiki amenipa hiki? Kwa nini? Angalia. Ngoja nianzie mstari wa ngapi? Ngoja nianzie mstari wa 7. Nianzie mstari wa 7. Natafuta kitu ambacho okay. Nianzie mstari wa 5. Ninawinda mstari wa 9, lakini kuna mtiririko nataka uone. Anasema, kwa habari ya mtu kama huyu nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Anajisifu katika udhaifu. Ni mara ngapi umeusifu udhaifu wa kwako? Kitu ambacho inawezekana sicho ulichotamani kuwa nacho katika maisha yako, udhaifu, ugonjwa, kutokuwa nacho, kutokujibiwa. Ni mara ngapi umejisifia katika hicho? Hebu angalia sasa mstari wa 6. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna. Hiyo sentensi ni muhimu sana, kuondoa kiburi. So najua kuna watu wanasema mimi ni mwombaji, mimi ninaombea huduma fulani, kwa hiyo na makusudi nisipate kujivuna, mimi ni mtumishi wa ngazi fulani, nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba, nalipewa kitu nisichotarajia kuwa nacho katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kuna nyakati unapewa tofauti ili kuondoa kiburi. Kuna wakati unajibiwa tofauti ili kukufanya uwe na moyo wa unyenyekevu. Angalia mstari wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana si mara moja, Paulo anasema mara tatu, kwamba kinitoke. Na Mungu alikuwa na uwezo wa kukitoa. Rudi kwenye Mithali, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Paulo kwa ule mwiba alikuwa na uhakika akimwendea Mungu atapona. Na ndio maana anasema mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho, kipi? Mwiba. Nalimsihi Bwana mara tatu. Hatuambiwi ni mara tatu yenye masaa mangapi. Anasema kwamba kinitoke. Angalia jibu mstari wa 9. Ukilinganisha na ile mithali utaelewa, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Angalia alichojibiwa. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Yaani Paulo anamwiba mwilini, anamwendea Mungu mara tatu, halafu angalia jibu la Mungu, sio la kutoa mwiba kwenye mwili wa Paulo. Anasema neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu mimi Mungu hutimilika, huonekana, huthibitika katika udhaifu. Angalia, basi najisifu, nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Niongeze na mstari wa 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe mno. O Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie kupokea hili. Umejibiwa tofauti. Paulo nilitegemea kwamba afike mahali aseme Mungu inakuwaje? Lakini angalia anachojibiwa ni tofauti. Kuna mstari na utafuta hapa. Kuna mstari wa Yakobo na utafuta hapa. Haukuwepo kwenye notes za kwangu. Yakobo anasemaje? Anasema furahini mnapoingia majaribuni. Furahini mnapoingia majaribuni.
Si kama unaweza kanielewa. Yaani unapoingia kwenye majaribu, kwenye mambo ambayo yanaitikisa imani yako, furahi. Kwa nini? Ukisoma hapo utaelewa. Maana udhaifu wangu, uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Mungu hakumponya Paulo. Angalia anachomwambia, neema yangu ya kutosha. Ambia Mungu, inanitoshaje neema wakati ninaumia? Mimi nina shida na wewe ni Mungu wangu unayeweza kufanya. Anasema no Paulo, neema yangu ya kutosha, uweza wangu hutimilika, huonekana, huthibitika katika udhaifu. Kwa hiyo Paulo anajikuta anaishi na mwiba tofauti na matarajio ya kila alichotarajia. Unaiona hiyo picha ya Paulo? Hiyo ni picha pili. Tumeona kwa Yesu anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, mapenzi yako. Paulo anapotegemea kujibiwa, kuondolewa ule mwiba, Mungu anakuja na jibu lingine. Sema no Paulo, neema yangu inakutosha. Ukitaka kuona uweza wangu unatimilika katika udhaifu. Paulo ndiko kule chini anasema sasa nitajisifu katika udhaifu wangu. Jina la Bwana libariki. Ngoja nikupe mfano wa mtu wa tatu. Daudi na maombi ya kufunga, akiomba mtoto aliyekuwa anaumwa apone. Daudi alipofunga na kuomba ili mwanae apone, badala yake mtoto alikufa. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na ulivyotarajia. Twende kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili, ninawinda ule mlango wa 12. Samueli wa pili mlango wa 12 ule mstari wa 15 mpaka 21. Samueli wa pili 12, 15 mpaka 21. Mungu anisaidie. 15 mpaka 21. Biblia inasema hivi. 15 nimekwisha kufika. Na Yonathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana, maana alikuwa anaumwa mno. Mtoto wa Daudi kwa mkewe Uria. Hii ni habari ndefu sana tukianzia kule juu. Kinataka tuanzie hapa kwa sababu ya muda. Angalia, basi Daudi akamwomba Mungu. Nataka uone mfalme amepiga magoti hekaluni, anang'ang'ana na Mungu wake ili amponye mtoto wake. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Yuko kwenye maombi ya kufunga, amelala usiku kucha, manake na mkesha. Kwa unaweza ukawa na maombi ya kufunga, lakini pia ukawa na mkesha. Tuna kitu anatufundisha Daudi hapa. Tungekuwa na somo la maombi tungeingia ndani kidogo. Angalia mstari wa 17. Na wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Siku ya saba Daudi yuko kwenye maombi, mtoto amekufa. Sijajua wewe umefunga mara ngapi hayo maombi yako. Sijajua umeomba mara ngapi, lakini angalia ulivyokata tamaa. Daudi ameng'ang'ana mpaka siku ya saba, yuko chini ya madhabahu ya Bwana, anang'ang'ana mtoto apone. Angalia matokeo yake, mtoto amekufa. Ngoja nikwambie, si kila unachomwomba Mungu lazima jibu kama ulivyoomba. Yeye Mungu si mjomba wetu, yeye ni Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye uweza wote. Anajibu na anafanya awezavyo na apendavyo, tena kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalia, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Nisema mpaka mstari wa ngapi? Mpaka mstari wa 21. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Angalia kilichotokea kwa Daudi aliyekuwa amefunga hali, amesujudu, anang'ang'ana, anakesha kutafuta uso wa Bwana. Alipoambiwa mtoto amekufa, angalia alichokifanya. Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini akaoga. Nilitamani sasa hapa Daudi avue na nguo zake kabisa, ajigaragaze kwenye madhabahu. Angalia alichokifanya. Akaenda kaoga, akajipaka mafuta mbili, akabadili mavazi tatu, akaingia nyumbani mwake, Akaingia nyumbani mwake Bwana akasali, kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula naye akala. Ngoja nisome mstari huo wa 20 taratibu. Ndipo Daudi akainuka pale chini, manake alikuwa amesujudu ama alikuwa amelala, akaoga 2, akajipaka mafuta 3, akabadili nguo 4, akaingia nyumbani mwa Bwana, manake hekaluni kwa Bwana 5, akasali 6, kisha akaenda nyumbani kwake alipotaka wakamwandalia chakula 7. Tafsiri yake ni nini? Alipoambiwa mtoto amekufa, Daudi anaenda kumwambia Mungu asante. Amejibiwa tofauti na alichoomba, lakini anarudi kwa shukrani. Ni mara ngapi ulipotendewa tofauti na ulivyoomba na ulifanya nini? Mwitikio wako ulikuwaje? Tulisema tunaishia mstari wa 11, wa 21. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili unalolitenda? Kumbuka tumesema ni shukrani zisizokuwa za kawaida, sio zile zilizozoeleka. Hizi ni za tofauti. Hata watumishi wake wanashangaa, waambia, hili ni neno la namna gani ulilolitenda? Ulifunga na kulia. Sasa hapa hahitaji kule juu kwamba alilia, kwa tungeongeza kwenye ile orodha, manake pamoja na kwamba alifunga, alikesha, akagaragara mbele za Bwana, lakini pia alilia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai. Lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. Nilitaka upate hiyo picha. Daudi amejibiwa tofauti, lakini anaenda mbele za Bwana na moyo wa shukrani. Paulo anamwiba mkononi, anamwiba kwenye mwili wa kwake. Anapomwomba Mungu, Mungu anasema neema yangu yakutosha. Yesu anapopita kwenye ile Getsemani kabla ya Golgotha. Sasa hapo huwa mara zote huwa nawaambia alipokuwa Golgotha Getsemani, watu wengi wanachanganyikiwaga. Sichanganyikiwe, ndivyo ilivyo. Alipokuwa Golgotha Getsemani, angalia, alipoona yale mateso anasema kikombe hiki kiniepuke, lakini mwisho wa siku anasema no, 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 isifanyike nitakavyo, ninataka hata katika hili mapenzi yako yatimizwe, hata kama yatagharimu tofauti na matarajio ya kwangu, mapenzi yako yatimizwe. Nilitaka uone hizi picha tatu za hawa watu katika mwendelezo wa kile ninachotamani ukiona. O Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Swali langu la kwanza, huwa unafanya nini ukijibiwa tofauti na ulivyoomba? Narudia tena, huwa unafanya nini ukijibiwa tofauti na ulivyoomba? Mwitikio wako huwa ni nini? Ngoja nikupeleke mbele kidogo kabla hatujamaliza. Unatakiwa ufanye nini pale unapojibiwa tofauti na ulipoomba? Fikiri kwa mfano, uliomba mtoto wa kike ukapewa wa kiume, ulifanyaje? Ama uliomba wa kiume ukapewa wa kike, ulifanyaje? Nauliza tena, ulifanyaje? Angalia, uliomba mume au mke au mume mwema halafu akaja tatizo. Unajua kwa nini nacheka sana hapa? Mtu mmoja alizungumza neno gumu kidogo, akasema, bwana, masuala ya ndoa haya ni changamoto. Nikamwambia shida ni nini? Akasema walioko kwenye ndoa wanatamani kutoka, walioko nje wanatamani. Nikasema usiwasemee watu, usikadhani kila aliyoko kwenye ndoa anatamani kutoka. Wengine hawatamani kutoka na wengine hawatamani hata kuachana. Changamoto ya kwako. Akamwambia nimesikia watu wengi, ambia hiyo ni ya kwako. Nikamwambia na wale ambao wako nje ya ndoa hawajajua kilichoko ndani. Kama ndio hiyo ajenda. Kwa walioko kwenye ndoa wanajua kilichoko, ambao hawako kwenye ndoa hawajui. Na ndio maana huwa mara nyingi sana tunapozungumza hapa habari za mahusiano, ajenda yangu ni hii, ndoa haijaribishwi. Ukishaingia na vile viapo ni mpaka kifo. No shortcut. Nenda huko katafute taraka, lakini hiyo sio halali. Haijahalalishwa. Inaweza ikatafutiwa utetezi wa namna yoyote, ukiingia huko mpaka kifo. Na ndio maana swala la kuingia kwenye kona hiyo usilifanyie mchezo. Sasa hapa nimekwambia uling'ang'ana na hii ni ajenda ya wadada wengi na wakaka wengi pia, anasema Taka mke au mume mwenye hofu ya Mungu. Swali langu, unajuaje ana hofu ya Mungu? Mtu kuona kanisani sio hofu ya Mungu. Mtu kubadili imani yake kuja kwako sio hofu ya Mungu. Lazima uwe na vigezo vya kwako. Sasa ajenda yangu ni nini? Uliomba mke au mume mwema, halafu baadaye unashangaa uliye naye siye. Uliomba watoto wema, lakini mwisho wa siku amegeuka kuwa mwiba. Nini cha kufanya kwenye haya mazingira? Ukikutana na watu ambao hawana ajira wana kilio, walioko kwenye ajira wana kilio chao, walio na watoto wana machozi yao, wasio na watoto wana vilio vyao, walioko kwenye ndoa wana vilio vyao, wasioolewa wana vilio vya kwao. Tutapolea wapi kwenye mazingira haya? Unapokuwa umejibiwa tofauti, nini cha kufanya? Unapaswa ufanye nini kwenye mazingira hayo? Yako mambo mengi, lakini wacha niseme moja leo, alafu tuone tunaishia wapi. Umejibiwa tofauti na ulichotamani. Jambo la kwanza, mambo ya kufanya kwenye hayo mazingira. Jambo la kwanza, kama unaandika, tambua Mungu ni Mungu wala si mtu ama binadamu. Hata ukijibiwa tofauti, tambua ya kwamba Mungu ni Mungu wala si mtu ama binadamu. Na kama Mungu ni Mungu, anaweza kufanya lolote na chochote wakati wowote. Kwa hiyo akifanya, maana yake yeye ana sababu, ana kusudi. Kwa ninachotamani cha kwanza, tambua ya kwamba Mungu yeye ni Mungu. Yeye sio mwanadamu, yeye sio mtu, yeye sio shosti wako. Yeye ni Mungu mkubwa kuliko maelezo. Huna lugha unayoweza kumwelezea ikaelezeka juu ya Mungu. Nilikwambia hata jina tulilompa la Mungu nina uhakika halifanani na hadhi ya uungu wa kwake, ila kama binadamu ilibidi tumpe hilo jina tukubaliane limwakilishe yeye, lakini kiuhalisia cheo chake ni kikubwa kuliko jina tulilompa. Angalia Samueli wa kwanza 15:29. Samueli wa kwanza 15:29 anasema, tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Nilichotaka ukione kwamba yeye si mwanadamu, afanyalo hawezi kujuta. Nitakupa kwenye ajenda nyingine, afanyalo ana makusudi. Lakini pia Hesabu amejaribu kuliainisha hili jambo. Kitabu cha Hesabu 23 ule mstari wa 19. Hesabu 23 ule mstari wa 19. Hesabu 23:19. Biblia inasema hivi. 23, sorry. 23:19. Biblia inasema hivi: Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Nilichotaka uone, chochote anachofanya Mungu kwako, tambua kwamba yeye ni Mungu wala si mtu. Anafanya kwa hadhi, kwa viwango, kwa standardi za kimungu, si za mwanadamu. Kwa katika chochote, hata kama sicho ulichokuwa umependa, sicho ulichokuwa umetarajia, sicho ulichokuwa umetegemea, ukiwa na uhakika ya kwamba ni Mungu aliyejibu, jifunze kumshukuru Mungu na kutambua nafasi yake ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Mungu akubariki sana. Tunatamani pia tupate muda wa kupokea mahitaji kutoka kwa watu. Usife moyo, hata kama Mungu hajajibu kama ulivyopenda, yeye bado ni Mungu. Hajashindwa, hajaweza, sio kwamba hawezi, ana uwezo wa kufanya lolote na chochote wakati wowote. Jaa imani kwake ya kwamba ni Mungu aliyepo na anaweza kufanya. Mungu wa mbinguni akubariki. Nirudie tena matangazo ambayo yanachosha mpaka kuyarudia. Zima redio yako. Na tulishakubaliana na Dapoti na redio, simu yako ikija na redio tutaizima ili angalau jifunze siku nyingine kuizima na tusipoteze muda kwa lile ambalo tumelitangaza. Kuzima redio yako kabisa, tukusikie kupitia simu.